King'ang'i Amos, ratiba ya masomo imelazimika kubadilishwa kutokana na wakimbizi waliotoroka makwao na kutafuta hifadhi kwenye shule hiyo. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro ameandaa taarifa hiyo na sasa anaarifu zaidi.
Kufuatia shambulizi la kigaidi lililofanyika kwenye vijiji vya Salama na Juhudi eneo bunge la Lamu Magharibi huko Lamu, mamia ya wanakijiji walilazimika kukimbia makwao kwa kuhofia usalama wao, kisa ambacho kimewalazimu baadhi ya wakazi kukimbilia mashuleni. Shule ya msingi ya Juhudi ni miongoni mwa shule ambayo inapitia changamoto hiyo. Hii ni baada ya baadhi ya wakazi kutoka kijiji hicho kutafuta hifadhi kwenye shule hiyo. Inasemekana wakazi hao huendelea na shughuli zao za kila siku kama kawaida, ila inapofika wakati wa jioni wanarejea kwenye shule hiyo, hali ambayo imetatiza shughuli za masomo, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule hiyo Amos Kingani.
Hawa wazazi na watoto wanalala hapa, so mpaka tureschedule timetable kiasi kwamba hawa watoto wataweza watoke hapa asubuhi waende na wazazi wao wajitayarishe ndio waje shule. Kwa hivyo time ya kuingia shule tumebadilisha.
Wanasema licha ya masomo kutatizika, pia wanafunzi wameonekana kuathirika kisaikolojia kutokana na mazingira ya uoga, kisa kinachoweza kuchangia wanafunzi hao kutoelewa darasani.
Pigwa wapi, sijui mtandao unasema nini, inawatatiza kweli, hawezi wakasoma. Na hii ya jana, hii madarasa ambayo mnaona haya, kuna madarasa mawili ambayo inalala watoto na ile darasa pia inalala watoto, na ilipigwa wenye sasa ilipigwa usiku mzima, hawa watoto walikimbia, itawaadhiri hata kwa muda mrefu. So watoto wameathirika vibaya kimasomo.
Tunaumia kwa sababu ya watoto, watoto watu wasomi ndio wanaelekea kufanya mtihani, watafanyaje na wakikutwa na sababu.
Uongozi wa shule hiyo sasa unashinikiza serikali kuimarisha usalama wa eneo hilo ili wakimbizi hao kurejea makwao na kutoa nafasi ya masomo kuendelea kama kawaida. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.